Wa wilaya ya Bariadi Festo Kiswaga ametoa ushauri huo wakati akifunga kambi ya mafunzo ya vijana wa skauti wilayani hapa, ikiwa ni siku chache baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa maelekezo ya kuimarishwa kwa skauti nchini.
Kazi kubwa ya skauti ni kuhakikisha kwamba wanalinda usalama na kuhakikisha kwamba mali za watu zinakuwa salama. Kikubwa zaidi ni watu wa msaada, lakini katika uokoaji huo lazima wajiokoe kwanza wao, kwa sababu mtu anaweza kuwa imara strong, lakini ukajitumbukiza kwenye ngono zembe na hatimaye kupata ugonjwa hatari la ukimwi. Ukimwi bado upo, lazima vijana hawa waendelee kujikinga, vijana wetu wajikinge na magonjwa hatari hatarishi kabisa, ikiwa ni pamoja na ukimwi, kwa sababu sasa hivi watu hawazungumzi sana, lakini ukimwi upo na takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba kwa karibu kila siku watu karibu nadhani kama sikosei 2000 wanaambukizwa ukimwi. Kwa mimi kama mlezi wenu wa skauti naomba niwahakikishie utumishi wa kuhakikisha kwamba chama hiki kinakuwa kwa kasi kubwa.
Natengeneza vijana ambao kwanza wanajifunza uzalendo, wanajifunza utii, wanajifunza uaminifu. Na kawaida jeshi la polisi huwa linaajiri watu, linawataka watu wa aina hiyo. Kama watapata hizo qualification za elimu, yani wakapata elimu, inakuwa ni maandalizi mazuri katika kuwapata vijana watakaojiunga na jeshi la polisi kwa baadaye.
Mkuu wa kambi ya skauti wilaya Bariadi Francis Msuku, kamishina wa wilaya hiyo Mayunga Kidoyai na kamishina wa skauti mkoa wa Simiyu Kurwa Mtebe wakawa na haya ya kusema.
Kushukuru wewe binafsi mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bariadi Mheshimiwa Festo Kiswaga kwa kuonyesha kwa vitendo kuimarisha na kuhuisha skauti.
Kwamba kwa mafunzo ambayo wamepata vijana wangu na vijana wa mkoa hususan mkoa wetu wa Simiyu, naamini wamejengewa uwezo na uzalendo wa hali ya kutosha, na tunaamini kabisa walivyojengewa uwezo na kutengenezewa uzalendo, kulipenda nchi pamoja na rasilimali, lazima tulinde na kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo ninaamini hata maelekezo aliyotoa Waziri Mkuu, tunaamini sisi kama mkoa wa Simiyu tutatufanyia kazi vizuri na tutaendelea kuyatekeleza. Baada ya shule kufunguliwa, tutatembelea shule zote za sekondari na shule zote za msingi.
Nikiarifu kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, ATV, saa 1.